Leo ni siku ya kuzaliwa ya kakaako RJ, ila pia anazindua albamu yake ya Changes ambao umeplay part humo ndani. Tumekusikia kwenye ile listening party. Nataka kwanza uzungumze kwa ufupi pia kuhusiana na hiki ambacho anakifanya leo.
Leo ni siku yake ya kuzaliwa, ukiacha siku yake ya kuzaliwa ni siku ya kulaunch album yake. Kwangu mimi ina maana kubwa kwa sababu wakati naanza muziki RJ ndo mtu ambaye amekuwa amenifundisha vitu vingi. Amenifundisha namna, yeye ndo alianza kuimba kabla yangu. Baadaye yeye akaanza kwenda utangazaji, mimi nikabaki naimba. Baada ya hapo pia akawa hata connections tofauti tofauti, yeye ndo alikuwa ananipa, kwa sababu mimi nilikulia Tandale, nilikuwa ni mzoba mzoba fulani hivi. Yaani nilikuwa mshamba mshamba hivi. So yeye alikuwa ananikutanisha na watu na nini, so ni mtu ambaye kwenye mambo ya muziki ana taaluma kubwa sana. Na apart from that, sasa hivi ukiangalia kama pale Wasafi Media, yeye ndo mkurugenzi wa muziki pale. Yeye ndo ana direct, ndo director pale wa muziki, kama nyimbo kwenye TV, kwenye radio, watu wanaona radio sasa hivi imekuwa number 1 Dar es Salaam na Pwani inaposikika. Ina maana muziki mzuri pia anachangia. So ana taaluma kubwa na ndo DJ wangu mimi pia. Na ukitaja maperformer duniani lazima nitatajwa. Ukitaja performer niwakilisha vyema Afrika nitatajwa. Huwezi kuwa performer pasipokuwa na DJ mzuri. Kwa ina maana anajua namna gani shughuli anavyoifanya. Anajua tukiwa UK nyimbo gani acheze, anajua tukiwa yuko Paris, tukiwa tuko Guinea Conakry, tukiwa Cameroon, tukiwa South Africa, anajua ni ile test. Ikifika mimi yeye ndo anapanga list, ananiambia hapa piga nyimbo hii na hii na hii, na ile ndo inanipelekea kuonekana perform vizuri. So yeah.
Lakini I will tell you swali kubwa ambalo wengi wangependa kusikia majibu kutoka kwako ni kwamba RJ anafahamika kwamba ni official DJ wako as you say, right? And ni part ya WCB family, sio vice president. But why isn't he signed chini ya WCB? Kwa nini anafanya kazi mwenyewe?
Unajua kikubwa sio kuwepo ndani ya WCB. Wewe WCB cheo chake ni kikubwa sana zaidi kwa signed. Mimi ni mkurugenzi wa Wasafi. Yeye ni vice president wa Wasafi. Kwa hiyo ina maana nafasi yake ni kubwa kuliko yeye kusainiwa. So cha muhimu ni kuhakikisha tu kwamba swala lake linafika na kuhakikisha kwamba mauzo yanakuwa makubwa, kuhakikisha kwamba wasanii wote wapo. It's just haikuwa na haibadilishi chochote kuwa signed au kuwa kutokuwa signed. Nafikiri kwa mimi kama mkurugenzi nilihisi kusainiwa kwa K sio nafasi kubwa kwa tulipotoka. Tumetoka pakubwa kuwa na staili zaidi ya hicho. Yes.
Okay, sawa. Muda kidogo tuna run out of time, nisiwachoshe sana. You guys have a great time. Asanteni sana. Jamal, you want to say anything?
I just want to wish him a good lucky. Yeah.
Kenny?
Mimi ninachopenda kumpongeza kakaangu, unajua albamu kitu kikubwa sana sana sana. Mimi
Toa sauti.
na nilio na nashukuru amenibariki nyimbo kadhaa ambazo nimeweza kushuti naye, so nasubiri tuzione ndani humo, nampongeza sana, yeah.
Guys, thank you very much. Have a great time. Okay.